Familia ya Brian Kimani, mvulana mdogo aliyefariki katika hospitali ya Getrudes hapa jijini Nairobi baada ya kuugua saratani ya damu, imeamua kuacha mwili wake katika hospitali hiyo hadi itakapopata fedha za kulipa deni la shilingi milioni 11.9. Hii ni baada ya familia hiyo kukutana na wasimamizi wa hospitali hiyo leo. Deni hilo limepungua kutoka shilingi milioni 17.9 baada ya hospitali hiyo kupunguza shilingi milioni 1.5. Kwa sasa mwili wa Brian Kimani umesalia katika hospitali hiyo huku gharama ya chumba cha kuhifadhia maiti ikiendelea kupanda.
And we're in agreement in terms of when they will collect and when they will make their final preparations. But it's not the policy of Getrudes Hospital to retain the bodies of deceased in lieu of payment. We enter into an alternative agreement in order to agree on how the funds can be settled thereafter.
Kulingana na familia, hatuwezi tukauchukua mwili kabla ya kulipa hii bill, kwa sababu sisi wenyewe hatuna hiyo pesa.
Saa hii sina biashara na sina kazi, so bado mi na appeal kwa wananchi, serikali yetu, marafiki waingilie na wanisaidie kuclear hii bill.